Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza neno jekundu ambalo limeandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala pengine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu moja kwa moja popote ulipo duniani. E bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na mabingwa wa nchi kwenye kombe la FA, hapo unazungumzia wekundu wa Msimbazi, unazungumzia mabingwa wa nchi kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara. Hayo yote ni mafanikio ya wekundu wa Msimbazi. Pia usisahau klabu bingwa barani Afrika hatua ya robo fainali. Yote haya ni mafanikio ambayo ameweza kuyapata ndani ya msimu mmoja. Hapo nazungumzia msimu wa 2020-21, umeweza kushuhudia makubwa ambayo ameweza kuyafanya wekundu wa Msimbazi kwa kuweza kuwagaragaza. Hapa nazungumzia vigogo wakubwa kabisa barani Afrika. Kuna AC Vita, kuna Al Ahly, kuna Kaizer Chiefs na Da Young African pia kwenye fainali ambao wameweza kushuhudia pale Kigoma maajabu yakienda kutendeka. Yule ambaye alikuwa anasema kwamba yeye ana watu mpaka sasa hajaweza kuonekana, sijui ni nani, najua unamjua. E bana, unafahamu kuhusiana na upana wa kikosi cha Simba. Hapa nazungumzia kikosi ambacho kimesheheni mafundi wengi bora kabisa ndani ya ligi kuu Tanzania bara. Unafahamu kikosi bora cha ligi kuu Tanzania bara kilikuwa kimesheheni majina ya wachezaji wa Simba kibao ambao wanaonesha ufundi mwingi sana ndani ya kikosi hicho. Sasa unafahamu pia kuna wachezaji ambao wanaweza kaondoka msimu huu na kuna wachezaji ambao watakaobaki, na pia kuna maboresho yanaendelea kufanyika ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kupitia Didier Gomes da Rosa baada ya kuweza kutoa maombi ya kuweza kusajiliwa nafasi kadhaa ambazo anahisi kwamba zina mapungufu ikiwemo safu ya ushambuliaji. Hapa nazungumzia mshambuliaji wa kati ambaye imekuwa ni changamoto. Hapa nazungumzia Chris Mushimba Mugalu. Sasa unaambiwa kwamba dawa imeweza kupatikana, dawa ya kidonda baada ya Simba kuweza kumrudisha nyumbani. Hapa nazungumzia Emanuel Okwi. Unafahamu Okwi ni moja kati ya wafungaji bora kabisa kwa muda wote pale wekundu wa Msimbazi, ambaye aliweza kuisaidia klabu hiyo kwa misimu kadhaa iliyopita na hatimaye kuweza kuondoka ndani ya kikosi hicho na kutimkia zake kwenye timu inaitwa, unaambiwa kwamba inaitwa Al Ittihad Alexander, na kwenda kuangalia maisha yake mengine. Sasa kupitia mwekezaji hapo nazungumzia Mo Dewji ameweza kupata saini ya mshambuliaji huyo hatari raia wa Uganda. Baada ya kuweza kukamilisha usajili huo, unaambiwa kwamba ameweza kupewa mkataba wa miaka miwili kuweza kuwatumikia wekundu wa Msimbazi akitokea kule Alexander. Unaambiwa kwamba huyu amekuja kama mbadala wa Chris Mushimba Mugalu. Unafahamu Mugalu amekuwa na changamoto pale kwenye safu ya ushambuliaji kama kutokuwa na maelewano mazuri na wenzie ambayo anafanya kuweza kushindwa kuipatia Simba kile kitu ambacho anachokihitaji. Unafahamu katika mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs walipoteana. Kwa hiyo Didier Gomes da Rosa akaweza kutoa maombi hayo na hatimaye ameweza kufanikiwa, kukiwa kuna ongezeko la washambuliaji wengi zaidi pale wekundu wa Msimbazi. Unafahamu kikosi kipana, na kauli ya Okwi yeye amesema kwamba amerudi nyumbani, ana imani kwamba safu ya ushambuliaji ya Simba iko bora kabisa, ila yeye anaamini kwamba atakuja kuweza kuonesha ubora wake pale wekundu wa Msimbazi, kwani anaamini kiwango chake bado kinahitajika na umuhimu wake bado unahitajika ndani ya kikosi hicho, akiwa anaomba ushirikiano na wachezaji wenzie na benchi la ufundi na mashabiki wampokee baada ya kuweza kurudi nyumbani. Utamuona msimu ujao kwenye utambulisho pale kwenye Simba Day. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana.